Wakati hali ya sintofahamu ikitawala juu ya wanafunzi wanaopotea na kutofika shuleni, Naibu Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Ali Abdulgulam Hussein, amewataka wanafunzi wanaohitimu kidato cha nne kuhakikisha wanashika elimu na kuachana na mambo ya vishawishi. Hayo ameyasema leo akiwa Bagamoyo, mkoa wa Pwani.
Ndugu wanafunzi, najua mnamaliza kidato cha nne, muda sio mrefu mtakwenda kufanya mitihani. Nataka nitumie nafasi hii kuwaombea kwanza kwa Mwenyezi Mungu nyote wa mitihani yenu matokeo yawe mazuri ili muweze kuendelea na kidato cha tano na kidato cha sita. Lakini nasaha zangu nataka niwaambie, mmeelezwa hapa katika nyimbo ile ambayo mama yetu alikuja kutuimbia hapa. Huko nje kuna watu wanakusubirini, watu hao si wazuri. Kwa hiyo shikaneni masikio, peaneni wasia, na wazazi naamini mtakwenda kuifanya kazi hiyo, kwa maana tunafahamu dunia ya leo ukikosa elimu umekosa msingi wa maisha yako mazuri. Kwa hiyo niwaombe, shikaneni katika kuitafuta elimu, na wazazi msione shida katika kuwekeza kwa watoto wenu kupitia swala la elimu, kwa maana elimu ndiyo mkombozi wa mtoto wako, elimu ndiyo mkombozi wa taifa hili. Kwa hiyo niwaombe, safari hii sio kama leo mnasherehekea kuwa mmemaliza safari yenu ya elimu. Kiufupi, ndo kwanza safari inaanza, ndo kwanza mmetoka elimu ya msingi, mnaitafuta sekondari, mnatafuta vyuo vikuu. Kwa hiyo naamini malezi mlopata hapa, busara mlojengwa hapa, mtakwenda kufanya vizuri huko mbele ya safari mnaoenda.
Kweli kumekuwa kuna wimbi la watoto kutoroka. At times naweza nikasema kwamba at times naweza kusema kwamba ni psychological. Either mtoto amekuwa amegathirika, amekutana na kitu kikamstress, akaamua kufanya maamuzi ambayo hayakuwa sahihi, na wakati mwingine perhaps labda malezi haya ni pande zote mbili. Unajua mzazi ana nafasi yake ya malezi, na sisi kama uongozi wa shule, walimu tuna nafasi yetu. Kwa hiyo kama malezi hayatakuwa pande zote mbili, kuna sehemu patakuwa pana yumba yumba. Unaona, tunaweza sisi tuko shuleni tunajaribu kuwa model hawa watoto, lakini kumbe kufika nyumbani sasa unakuta wameshazoea kuachwa huru. Kwa hiyo sasa anaporudi shuleni you can't be able to control mtoto 100% kwa sababu ameshazoea nyumbani, yamkini amepatiwa uhuru fulani kwamba ana uwezo wa kutoka akaenda disco, ana uwezo wa kutoka akaenda mtaani na nini. Kwa hiyo hapa tu inakuwa kama ni sehemu ya kumbanabana. Kwa malezi yawe ni sehemu zote mbili, wazazi wasiachie walimu na shule kufanya malezi, hapana. Maana siku hizi naona wazazi wengi wameachia walimu mashuleni ndio wawe wazazi. Mwalimu anakuwa mzazi, anakuwa mama, anakuwa baba. Wao wanaona kama wao kazi yao ni kulipa ada tu. Hapana, wao wana kazi la kulea watoto, wana kazi ya kuangalia maadili ya watoto, wana kazi ya kuangalia kwamba watoto wanapata elimu za kiroho, kwa sababu kama mtoto anapata elimu ya kiroho kanisani, msikitini, akapata na elimu ya mzazi, akaja na shuleni na jamii, wote tukaongea lugha moja, basi mtoto lazima atanyooka. Mimi niwaombe sana wawaache watoto wasome. Hawa ni watoto, waone kama ni wadogo zao, waone kama ni ndugu zao, wawaache vijana hawa wasome, kwa sababu hakuna kitu kibaya kama kumharibia mtoto mwingine maisha, kwa sababu wanasema hivi vitu they go round. Wao wanaona kama leo umemharibia mtoto wa mwingine maisha, yamkini na wewe mtoto wako atakuja kuharibiwa na mtu mwingine. Kwa hiyo jaribu kuvaa uhalisia kwamba huyu ni mtoto, huyu anatakiwa kusoma, huyu ana wajibu kitaifa. Kwa kila mtu awajibike. Shule ya sekondari ya wasichana ya Luther ni shule ya wasichana ambayo ilianza 2010, tukiwa tunafundisha michepuo mitatu: art, science na biashara. Leo hii ilikuwa ni mahafali ya 11 ambayo tulikuwa tuna mgeni wetu rasmi ambaye ni naibu waziri wa elimu na amali Zanzibar, Mr. Ali Musa, Na tuliwatunuku wanafunzi hawa 27 ambao tulioanza nao mwaka 2020 kwa mahafali haya ya 11. Tunashukuru Mungu, sisi tumekuwa tukifanya vizuri katika mitihani ya ndani na mitihani ya nje ambayo mitihani ya nationals, na wanafunzi wetu wamekuwa wakifanya vizuri kwenye kiwango cha division 1, 2 na 3. Na kwa miaka hii mitatu mfululizo wanafunzi wetu wamekuwa wakichaguliwa katika special schools, ambayo hii inaonyesha kwamba walimu pamoja na uongozi wa shule unafanya vizuri kwenye kuwakita watoto ili waweze kuperform vizuri. Na matarajio yetu makubwa ni kwamba tunategemea kwa mbele tuweze kuwa na performance kubwa zaidi, kwamba tuwe tuna 1 peke yake. Ikiwezekana kama ikitokea tu basi tu ni chache, kwamba hata hiyo 3 tuifute. Hiyo ndio lengo letu kubwa, ndio goal zetu ambayo tumejiwekea kwa sasa.